Mpenzi mtazamaji unayetizama chaneli hii ya Chibugamedia, kwa leo napenda nikuletee mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu Idi Amin wa Uganda. Idi Amin wa Uganda aliwahi kuwa bingwa ndondi wa uzito wa juu nchini Uganda mwaka 1960 hadi mwaka 1961. Namba 2. Alijichagua kuwa rais wa Uganda kwa mapinduzi ya kijeshi, na kwa Waganda wengi walimchukulia kuwa ni shujaa kwa kumuondoa rais aliyeona anasuasua Milton Obote mwaka 1971. Jambo la tatu, aliua watu zaidi ya 300,000 kwa kipindi cha miaka 8 alipokuwepo madarakani kabla ya kung'olewa na majeshi ya Tanzania mwaka 1979 baada ya kutaka kuteka sehemu ya Tanzania. Jambo la nne, aliwatimua raia wote wenye asili ya Kihindi nchini kwake na kusafisha mali zao zote. Jambo la tano, alijipa vyeo kibao na kujiita Field Marshal Alhaji Dr. Idi Amin Dada. Jambo la sita, inasemekana alimtumia Malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili barua ya kimapenzi akimwomba amuoe ili aweze kujiita mfalme, kwani alikuwa ameshajipa vyeo vyote kasoro king, yani mfalme. Jambo la saba, ana watoto zaidi ya 40 huku akiwa ameoa wake 6. Mmoja wa wake zake alikutwa ameuawa kinyama baada ya kupata ujauzito na mtu mwingine. Jambo la nane, vyombo kadhaa vya habari vimekuwa vikimuhusisha na ulaji wa nyama za watu, hasa maadui zake aliowaua. Jambo la tisa, licha ya ukatili dhidi ya binadamu, Idi Amin hajawahi kufikishwa mahakamani mpaka anakufa mwaka 2003 na kuzikwa nchini Saudi Arabia alikokuwa akiishi uhamishoni. Jambo la 10, hajawahi kuandika popote historia ya maisha yake wala kuruhusu mtu yoyote kuandika kuhusu maisha yake. Haya ndo mambo kadhaa ambayo ulikuwa huyajui kuhusu Idi Amin wa Uganda. Kama bado hujasubscribe kwenye channel hii ya Chibugamedia, basi unaweza kusubscribe ili usipitwe na nakala kama hizi. Asante sana.